Mheshimiwa, uliza swali lako tafadhali.
Asante sana, naona kijembe kimeingia sawa sawa. Lakini na mimi niwapongeze mheshimiwa kwa sababu Simba Sports Club wameisaidia Tanzania kuweza kuonekana vizuri, na ule utaratibu wa kuitangaza Tanzania, Visit Tanzania, kusema kweli ni jambo ambalo linafaa kuigwa hata na wenzetu wa Young Africans pindi watakapopata nafasi ya kuingia katika mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, swali langu ni jepesi sana kuhusiana na BODABODA. Ni dhahiri kabisa biashara hii.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, umesikia maoni ya Mheshimiwa, muige. Muige mambo mazuri tunayofanya. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Spika, biashara ya BODABODA ni biashara nzuri sana kwa vijana wetu. Lakini pale Dar es Salaam BODABODA wanafanya vitu ambavyo vinasababisha abiria ambayo ni raia wa Tanzania, ni very innocent, wapate ajali, kupoteza miguu, kupoteza mikono na wengine kupoteza maisha yao kwa kupita kwenye alama za taa nyekundu bila ya kujali, kupita no entry bila ya kujali, kupita katika barabara za mwendo kasi bila ya kujali. Je, mambo haya yanafanyika mbele ya askari wa usalama barabarani? Ni lini serikali itasimamia kidete kuhakikisha kwamba biashara hii inaendeshwa kwa utaratibu wa kisheria ili kupunguza na kuondoa ajali ambazo zinawafika watu wetu? Asante sana.
Kwa kweli ni tatizo kubwa sana hili. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba hawa madereva wa BODABODA kwa kweli ni shughuli kubwa kuwasimamia. Sheria hairuhusu kuovertake kushoto, lakini ukiangalia wote utadhani wanachuo walichojifunza, ambapo wamefundishwa kuovertake kushoto. Nafahamu kwa nini wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo kwa sababu kuovertake kulia wanakuwa kati ya gari nyingine na gari nyingine, si salama zaidi kwao. Lakini madereva wa magari ukiovertakiwa kushoto sio rahisi, jicho lako linakuwa kulia zaidi. Ni rahisi kama unaenda kushoto ukaingia bila kutizama. Ndio ajali nyingi zinatokea kwa sababu hiyo. Mheshimiwa Spika, niseme tu bado tuna kazi kubwa, na mimi niwaagize tu jeshi la polisi kitengo cha trafiki kuhakikisha kwamba madarasa yanafanyika, kuhakikisha tunatoa elimu, kwa sababu watu hawa tunawahitaji na wengi kweli. Mheshimiwa Spika, kuna graduates wanaendesha BODABODA, kuna watu wana masters wanaendesha BODABODA. Kwa hiyo si industry ya kuidharau, ni industry inayofanywa na watu wanapata riziki yao, lakini tuwaombe sana kwamba wazingatie sheria kwa sababu wanazifahamu, lakini wanafanya kusudi. Na jeshi la polisi upande wa trafiki wahakikishe wanatoa elimu kama tunavyofanya katika utoaji wa elimu wa usalama barabarani kwenye vituo vya BODABODA, wafundishwe namna ya kutumia chombo cha moto. Mheshimiwa Spika, jambo hili nadhani liwe concern ya sisi sote, kwa sababu kundi hili ni kubwa, askari wetu ni wachache, hawezi wakafanya kwa kila mahala. Matajiri wa hizi BODABODA, Mheshimiwa Spika, wako na humu ndani. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, tunaweza angalau kupunguza vifo vya hawa vijana. Nguvu kazi kubwa ya taifa inapotea. Asante sana Mheshimiwa Spika.